Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Al Mawaarid Online TV, The Beauty of Islam. Ikiwa tuko kwenye sehemu ya tano leo katika jamvi la Ramadhan, na furaha sana leo tuko na mgeni wetu ambaye kwamba tumemkaribisha kwenye studio zetu. Anajulikana kama Leila, Leila Wayodi ndio jina lake la ambalo kwamba analitumia. Na Leila Wayodi ni Muislamu ambaye amejiunga hivi karibuni na Uislamu, na alhamdulillah tulionelea tumlete kwenye jamvi la Ramadhani ili tuweze kushirikiana na yeye angalau tupate safari yake ya yeye kusilimu, nini kilimshawishi mpaka akasilimu, maisha yake yalikuwa vipi kabla na tofauti gani ipo baada ya yeye kusilimu. Leila, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Kwa poa, alhamdulillah.
Uko salama?
Naam.
Natumai Ramadhani nakupeleka vizuri.
Alhamdulillah.
Karibu kwenye jamvi la Ramadhani.
Shukran.
Hebu jieleze angalau Waislamu wakujue jina lako vizuri, hata kama nishawaambia tayari, lakini kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani? Ulikuwa unashiriki kanisa gani? Na mambo kama yale. Karibu sana Leila.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina yangu ni Leila Wayodi. Hapo awali kabla nisilimu nilikuwa naitwa Morphine Wayodi. Nilikuwa nashiriki na kanisa la Katoliki. Nimezaliwa nikalelewa kwenye hiyo kanisa.
Naam.
Naam.
Masha Allah. Na nini kilikupelekea wewe mpaka ukaamua kutoka kwenye, kwa sababu tunajua Catholic wako na miti na namna yao ya kuabudu na kuna mipangilio fulani ya wao hufanya kwenye kanisa. Labda ukishiriki kule ulikuwa ni muumini wa kawaida ama ulikuwa na cheo fulani pale? Maanake saa zingine tunasikiaga kuna masista, kuna vitu kama hizo, kuna brothers, kuna fathers. Wewe ulikuwa na cheo gani pale?
Kwa kweli mimi nilikuwa nimesoma dini sana. Na nilikuwa na cheo cha juu, manake nilisoma nikapita kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne.
Naam.
Kwa hivyo ngazi ambayo nilikuwa nayo katika kanisa ilikuwa ngazi ya juu. Sasa ilibaki nikuwe sister ama nioleke. Sasa bado nilikuwa katika hiyo harakati ya kuangalia.
Ya mwelekeo, utachukua mwelekeo gani?
Naam.
Naam. Na nini kilikushawishi mpaka ukaachana sasa mambo ya kanisani mpaka ukaingia kwenye Uislamu?
Mwanzo nilikuwa na rafiki anaitwa Sauda.
Naam. Oh, huyu alikuwa ni Muislamu, rafiki wa Kiislamu wa kike.
Naam. Naam.
Naam.
Nilipenda jinsi alivyokuwa akinikaribisha kwake, alivyokuwa akiniongelesha. Kando na hiyo nilipenda tabia yake. Alikuwa ni mtu, yani mtu straightforward.
Naam.
Kitu ambacho kwa dunia sahii si rahisi kupata watu kama hao.
Naam.
Na nilipenda jinsi pia alivyokuwa akiniongelesha, manake hakukuwa na ubaguzi. Sikuwa Muislamu kama yeye, lakini alinipenda na kunikaribisha.
Naam.
Sasa kitu kama hiyo ikafanya nikasema sasa kama huu ni dada ananipenda na mimi si wa dini yao. Je, nikikuwa Muislamu atanipenda kiasi gani?
Je, ukikuwa Muislamu kweli kabisa.
Na hata Waislamu atanipenda kiasi gani? Alafu pia kitu cha pili nilipenda mavazi ya Kiislamu. Kuna kipindi tulipokuwa tukienda kanisani, mimi pamoja na babangu tulikuwa tunashuhudia mavazi mengine ambayo hayakuwa ya heshima.
Naam. Si mazuri, si hayako katika ile na heshima.
Sasa unapata badala ya kuconcentrate nisikie ibada. Sasa
Nikawa akili inaruka, inafikiria yale mavazi.
unabakia kuona haya, hauko sawa. Na nikiangalia ule upande mwingine Waislamu wanajifunika kama unavyoona sahii nimejistiri, niko very comfortable.
Mashallah, mashallah.
Hata naweza inama, naweza fanya nini, yani hakuna sehemu ya mwili yangu itakuwa inaonekana.
Mashallah, mashallah. Kweli. Mashallah, mashallah.
Naam.
Mashallah. Na after wewe kusilimu, kama unavyoongelea mavazi,
Naam. Naam.
ile transition kutoka kwenye mavazi yale ambayo kwamba ulikuwa umeyazoea ya kawaida ya kutojistiri vizuri na mpaka leo hii unavaa hijab, unavaa mpaka niqab,
Naam. Naam.
changamoto gani ulizozipitia katika hali ya kubadilika, yale mabadiliko ya kutoka kwenye maisha yako ya mavazi yale ambayo kwamba hayakukuwa ya stara sana mpaka mavazi ya heshima na stara?
Kwa kweli ilikuwa ngumu, manake sasa ilibidi nitafute nianze ununuzi upya.
Naam.
Manake sikuwa na madera, sikuwa na buibui, sikuwa na niqab, maijab. Kitu nashukuru niliposilimu, Waislamu walinikaribisha sana.
Naam.
Wengi wao walinituza mazawadi. Niliweza kupata mabuibui, manikab, wengine hadi madera.
Mashaallah.
Na hata mpaka wa leo bado huwa napata zawadi.
Mashaallah. Mashaallah.
Naam.
Na wakati umeanza kubadilika, wakati umetoka kwenye mavazi yale ya zamani mpaka sasa hivi unajistiri, je, wale watu waliokuzunguka ikiwemo familia yako, marafiki zako wale wa zamani, labda kuna utakuwa na marafiki ambao kwamba hawakukuwa Waislamu na wamekuzoea kwenye mavazi fulani, walichukulia vipi hiyo?
Naam. Kitu cha kwanza nilipoteza marafiki wengi sana. Nilipoteza marafiki wangu wa karibu, lakini kuna jambo dadangu mmoja aliwahi niambia, kunihimiza nayo, akaniambia ulikuja duniani peke yako na utaondoka peke yako.
Naam.
Na akaniambia kila mtu na mali yake. Sasa niliposikia hiyo nikasema hata kama wameenda lakini nimebaki na Mwenyezi Mungu. Alafu pia kuna aya, sijui ni aya ama hadithi niliambiwa pia na moja wa madada zangu aliniambia Mwenyezi ukiwacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu
Naam. Man taraka, katika Kiarabu chake inasema man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu, yani atakayewacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Allah atampatia badili, atamreplace na kitu chingine ambacho ni bora zaidi.
anaku naam naam naam.
Naam, nakuelewa
Sasa hizo ndio maneno ambayo ilinipatia moyo nikazidi kukaa kwenye dini.
ili kujenga. Kabisa.
Alafu pia kitu cha pili, nilipata matusi, nilipata kukataliwa pia sana sana na familia. Hadi mpaka wa leo kuna baadhi ya wenye familia yangu ambao
Bado hawaja kukubali vile ulivyo.
hawajapenda uamuzi wangu wa kukuwa Muislamu, ambapo wengine huwa wananishtua wakisema, wewe leo hii ukifanya kufunika macho tutakuzika Kikristo. Na huwa nawaambia mimi nilishaambiana mpaka nikaambia Waislamu, huenda nitakapoenda mbele ya haki nizikwe Kiislamu, tena nizikwe mali Waislamu wako, ndo nizidi kupata dua.
Kabisa. Dua, mashallah, mashallah.
Naam.
Jazakillahu khairan. Tukimalizia katika Uislamu umekaa muda gani tangu uliposilimu?
Naam. Si muda sana. Si muda sana. Tuseme kama ni nyingi miaka 3-4.
Kama 4 hapo.
Hapo ni sasa nikisema sasa niko kwenye Uislamu
Vizuri.
naam.
Mashaallah. Na umejifundisha, umekuwa na wakati saa zingine unaingia kwa mafundisho ya Uislamu, unajifundisha mambo katika Uislamu, sio?
Naam.
Mashaallah. Nakumbuka wewe ni miongoni mwa wanafunzi wetu ambao kwamba alikuwa wana attend class tena vizuri sana, ikiwa ni class ya Jumamosi na Jumapili pale Jamia, msikiti Jamia ya Kisumu, na pia ulikuwa una attend class ya Jumatatu mpaka Jumatano ya Ustadha Shakila.
Naam. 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 Naam.
Mashaallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba akuzidishie na akubariki.
Amen.
Kwa maneno ya mwisho kabisa, wakati wewe uko kwenye Uislamu na umeamua kuwa Muislamu na unafata maamrisho ya Uislamu, unajistiri.
Naam.
Kuna wale ambao kwamba wamezaliwa kwenye Uislamu lakini bado hawajauthamini sana Uislamu. Una lipi la kuambia? Maanake wako na kitu cha thamani lakini ni kama bado hawajakithamini. Na wewe umekuja juzi lakini umeshika Uislamu wako na unajistiri vizuri na unahakikisha unajifundisha dini yako. Una lipi cha kuambia sana sana wasichana wetu wa Kiislamu?
Mimi yangu tu ni kuwahimiza warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu pia wakumbuke kuna jambo huwa watu huwa wanajaribu ku avoid, lakini ni kitu yenye iko.
Naam.
Sisemi hii kushtua ama sisemi hii kushtua mtu yote, lakini jambo ambalo huwa inafaa kila mtu akumbuke kuna kiama.
Kuna kiyama, ni kweli.
Yaumul kiama iko.
Iko kabisa.
Sasa hata kwenye hiyo sura ukisoma na upate kujua vitu ambavyo vitatokea siku hiyo, ni siku nzito sana.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Na singependa kuona madada zangu katika dini ama mandugu zangu katika dini siku hiyo kama wako na wasiwasi na hofu kama wale ambao hawajui dini.
Kweli. Dini hiyo.
Kujua dini, in fact kukuwa Muislamu niko privilege sana kukuwa Muislamu.
Mashaallah, mashaallah,
Na hata wao ningewahimiza yani warudi kwa Mwenyezi Mungu. Manake hii ndio dini ya ukweli na hii ndio dini ya kipekee.
mashaallah. Karibu sana Leila Wayodi. Mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni Leila Wayodi ambaye kwamba tumekuwa na mahojiano naye mafupi sana katika jamvi la Ramadhani, na tumemsikia safari yake ya yeye kutoka kwenye dini aliyokuwepo zamani na mpaka yeye kukuwa Muislamu. Na wallahi inanifanya mimi nasikia kama kulia vile, sababu mtu kutambua kwamba kuna dini ya haki na akajiunga na dini kama ile, na mwishowe akawa anafuata ile dini kiukamilifu kwa kadri ya uwezo wake, kwa kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia taufiki ya kuifuata dini ile, basi ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo pia la kusikitisha ikiwa kutakuweko na wale ambao kwamba ni Waislamu, ni wazawa ndani ya Uislamu, lakini bado hawajashika vizuri dini yao, kama vile wanaojiunga kwenye Uislamu wanakuja na wanashika dini yao kwa mikono miwili bila kutetereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu kiukamilifu, wala usiwe guu moja ndani guu lingine nje. Hii ni challenge sana au ni changamoto kwetu sisi ambao kwamba tumezaliwa ni Waislamu lakini ikawa dini yetu hatuithamini. Jiunge nasi katika kipindi kitakachofuatia insha Allahu Taala, ikiwa mimi wenu Sheikh Salim Isa na mwenzangu hapa alikuwa ni Leila Wayodi. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa chukua muda wako na kututazama na kuhakikisha unajifundisha na kupata faida za kuangalia Jamvi la Ramadhani kupitia runinga yetu ya Al Mawaarid Online TV, The Beauty of Islam.